Mkuu wetu wa wilaya hii, yeye amlete mgeni rasmi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabihi. Ama baada ya kumshukuru Bwana Mtume Muhammad, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtukufu wa daraja, mimi naitwa Amiri Muhammad Mkalipa, mkuu wa wilaya ya Ilemela. Sijapewa kazi kubwa kwa sababu mimi ni mwanakamati. Shekhe Kabeke alitupa maelekezo, wilaya yetu imepata bahati ya Ilemela kuandaa maulid ya mkoa. Shekhe wa wilaya na kamati yake ilikuja ofisini kwangu, tukakaa vizuri sana, tukafanya maandalizi, na hata jana nilikuja na shekhe aliniona katika namna alivyonituma, lakini maelekezo hayo pia nilikuwa nayatenda maelekezo ya Sheikh Saidi Mtanda, mkuu wa mkoa. Kwa hiyo shekhe, nakushukuru hata kwa kunipa nafasi kuwa mwanakamati wa kuandaa hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kauli mbiu ya mwaka huu imeandikwa hapa: tujenge Tanzania yenye amani, mshikamano, maadili mema, maendeleo na uchumi imara. Sasa wewe bingwa katika kauli hizo zote, wewe ni bingwa. Lakini kabla sijakusimamisha, labda ningegusa sehemu moja tu ndogo sana. Ili ipatikane amani, ni lazima kwanza tuwe na subira. Mfano, maji yanakatika leo, sisi tunatoa taarifa kwamba tunarekebisha mitambo ili kesho yatoke vizuri. Wewe unasema hapana, kinawaka. Ni lazima kwanza tuwe na subira. Lakini ili amani ipatikane ni lazima tuvumiliane. Kuna mwingine hapa anaweza asimvumilie Sheikh Kabeke, umemuita kafiti mbele, lakini ametangaza hapa na mwingine aje. Sasa kwa bahati mbaya hayupo, ni lazima tumvumilie Sheikh Kabeke na tumuombee dua. Na hii ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Imrani 200. Ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabit wattaqullaha la'allakum tuflihun.
Swali Mtume.
Mimi sikusoma lakini mashekhe ndio nawasikia kama hivi mkinialika. Na shekhe leo umenipa bahati kubwa, nimekaa na vigogo huku. Napata baraka kutoka kwa mashekhe. Ni lazima kwanza tufanye subira. Kasema shekhe anayemwakilisha mufti, hawa wanaosema leo labda tuvuruge amani, yumkini ingevurugika wakati wako labda matumboni mwa mama zao, leo wasingezaliwa. Lakini unadhani leo wako Waislamu, chukulia mfano Goma, Kongo, wako Waislamu wanafanya ibada, mnadhani wamekusanyika kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini? Na kwa sababu wameshindwa kuvumiliana. Vile ambavyo wewe unayaona yako yako sawa, hata sisi tunatafsiri, sio kwamba kila unalofanya mazuri tunakuvumilia tu. Sasa mkuu wilaya huyu bwana dikteta, hata wewe una yako, sie pia tunakuvumilia. Tumswalie Bwana Mtume. Mimi nimepewa dhima ya kumsimamisha Sheikh Saidi Mtanda. Niwaombe sana. Moja ya mtu mimi namshabikia sana Sheikh Kabeke, mimi nimeanza kufuatilia kabla sijaja mkoa wa Mwanza kama mtumishi. Umekuwa shekhe uliyejipambanua juu ya kuweka jambo la mshikamano na umoja. Sisi viongozi, mimi Sheikh Saidi Mtanda na wengine, tutaongoza kwa muda, tutapita, rasi atapita. Kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Yumkini mimi sikai muda mrefu kama ambavyo Sheikh Saidi naye labda atapangiwa mkoa wa Dar es Salaam. Tutaondoka, lakini Mwanza hatima yake itabaki mikononi mwenu. Na kuna siku haya madaraka sisi hatutakuwa nayo. Mimi nitarudi kwetu Kilwa huko, na Sheikh Saidi ananipita mimi Kilwa, anaenda yeye kwao Mchinga. Hata Hatuwezi kuwa viongozi wa milele. Na haya ameyasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa in saskum qarhum faqad masakalhum mithluhu wa tilka al-ayamu nudawiluha baina an-nas. Sasa na sisi kama viongozi tunapata dhima wakati wengine. Na kwa nini tunapata dhima? Tunakaa tunawawaza. Bahati nzuri mimi Muislamu, lakini mimi ni kiongozi wa watu wote, na serikali ilishajipambanua yenyewe haina nini. Na mimi hata leo nilialikwa kanisani kwenda kufanya harambee, mimi nakwenda. Sasa ukisema yule Muislamu anakwenda, wewe unabidi urudi kwa mashehe kwenda kusoma, si ndio? Lakini tunakuombea Mungu Sheikh Kabeke, Allah akuinue na akupe daraja kwa kuunganisha kwenye hadhara namna hii. Na mimi nilikuwa namwambia, mimi naswali msikiti wa Sheikh Sululu yuko msikiti wake huwa naswali swala ya maghrib. Kila maghrib nimechagua kuswali kwa Sheikh Sululu. Ugomvi wangu mimi na yeye kila siku namuuliza maulidi yetu hapa lini? Kwa sababu sasa hivi hakuna makutano makubwa ya Uislamu utakaopata umma kama huu kuufikishia ujumbe isipokuwa maulidi ya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi,
na kumsifu kwa sifa zake. Hatukuanza sisi, Allah anasema wa innaka lala khuluqil adhim.
Mkalipa.
Tumswalie Bwana Mtume. Mwalimu wangu Sheikh Kabeke yupo, hata nikikosea atanyosha mashaka. Unajua ukiongea mbele ya walimu wako upati shida. Atachukua maiki atanyosha.